Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Another public announcement na mimi niko tayari kuweza kuipokea kupitia Public Media, and of course niko tayari kuweza kufahamisha kuhusiana na another announcement another time. Pia tunakutana kisha ume subscribe, baada ya hapo bonyeza alama kengele kuweza kupokea announcement zote zinazotokea Bongo za kiburudani, na hii ndo Entertainment Headquarters. As we know kwamba kuna taarifa nyingi sana kuhusiana na ukisikia Harmonize, ukisikia Diamond, ukisikia na wengine mbalimbali ambao wanafanya vizuri sana Bongo, and of course Uno imechukua sana nafasi Bongo, of course kwa performed katika maeneo mbalimbali, ikiwa kwenye shows kibao ambazo zimefanyika Tanzania na nje ya Tanzania, and of course pia aliperform kwenye One Africa Music Festival ambayo pia ilikuwa ni jukwaa moja na mtu mzima Diamond, ilikuwa ni Dubai, and of course ilikuwa performed na ilikuwa na shangwe kweli kweli, yani unajua. Lakini bidii hapo pia kupitia akaunti yake ya Instagram Harmonize mwenyewe Konde Boy kutokea Konde Gang Worldwide aliweza kuannounce kitu of course, na sasa tukaona ni vyema pia kuletea kupitia the public announcement and niko tayari pia kukupa hiyo announcement of officially kuhusiana na kile ambacho mwenyewe ameannounce mtu mzima Harmonize, ambako aliposti cover moja imeandika kwanza ile logo ya Konde Gang the Worldwide, of course imeandikwa Harmonize kushoto kulia, produced by Bongo, ikionekana ni ujio mpya of course wa ngoma nyingine baada ya ile ya Uno kuweza kufanya vizuri na drop another shit kama ambavyo mwenyewe amekuwa akitumia, of course unasikia seven drop that shit, na pia amekuwa akitumia sana hamasa yake ya ile kushoto kulia na anachia ngoma. Sasa ameandika hivi chi of course akaweka kama viemoji fulani hivi vya visu visu hatari fulani hivi, akwambia mama told me that jeshi go save the industry again louder than before, of course Bongo official bad song not allowed, of course na mimi pia niliweza kuiachia na sio muda Harmonize anaweza akaachia wimbo mwingine mpya baada ya Uno aliyoachia ilikuwa ni siku kama 13 hivi ambazo zimepita tangu alivyoachia Uno ambako ilikuwa ni tarehe 4 Novemba 2019 na imepata wigo mkubwa sana of course wa kutazamwa sana YouTube, zaidi ya watazamaji milioni 2 na kama 700,000 hivi of course sasa hivi, na kupitia public announcement Public Media of course ni hapa ambako ameweza kuandika kile ambacho nimetayari nishakwisha kusomea, na of course ikumbukwe kuna story mob sana baada ya hii behind that kwamba alifanya show Dubai kama alivyokuambia kwenye One Africa Music Festival ambako walikuwa kwenye jukwaa moja na mtu mzima Diamond. Lakini ukitaka kujua kwamba hawa jamaa hawapo sawa sana ni kwamba hawakufanikiwa kuperform ngoma yoyote ambayo wameifanya pamoja kwenye jukwaa la One Africa Music Festival, ambako pia alifanikiwa Diamond kuperform na mtu mzima Rayvanny Tetema ambayo ilifanyika kwenye jukwaa hilo la pamoja, jukwaa la kihistoria pia ambalo Diamond alifanya bomba moja la show of course ya kihistoria ambayo lazima ikumbuke. Lakini pia Harmonize alifanya bomba moja la show na kwenye updates kibao pia, kwa sababu hizi videos huwezi kuziweka kwenye kila sehemu kwa sababu zina copyright and of course za watu wenyewe kutokea huko Dubai, of course wenye mamlaka ya hii kitu. Baada hapo tumekuwekea kwenye Instagram account yetu ya Public Media TZ. Kama bado hujatazama na twenzetu pale pia ukatufollow kwenye akaunti hiyo pia uweze kutazama na kuweza kuona balaa la Diamond pamoja na Harmonize kwenye hiyo show ambayo ilifanyika kule Dubai of course, ikiwa ni One Africa Music Festival ambayo ilikuwa ni historia nyingine tena ambayo iliandikwa na wasanii kutoka Tanzania waliperform kwenye jukwaa hilo wakionyesha historia kubwa, wakiona kina Mbosso na wengine mbalimbali. Sasa historia ya Uno of course imetekea sana of course, ikiwa na attention baada ya kuterminate mkataba kutoka WCB. Hapo ngoma ya kwanza kuachia baada ya kuterminate ama kutoka nje ya WCB ilikuwa ni Uno, na imefanya sana vizuri kwa kiasi chake na imekuwa kwenye trend kwa muda mrefu kabla Diamond kutoa Baba Lao, na of course ikawa bado ipo na inashika nafasi kadhaa kama sita tano hivi kwenye YouTube trending zile. Baada hapo anaachia nyingine kushoto kulia. Ili balaa unalionaje na unadhani itakuwa ni ngoma yenye mahadhi gani baada ya kutoka kwenye Uno, ngoma ambayo ilikuwa ni ya mauno uno fulani hivi, ikiwa ni banger kwenye clubs sehemu mbalimbali, baadhi ya watu walikuwa wakisikiliza na bado haijafa, of course iko kwenye peak na Kushoto Kulia inaachiwa ikiwa imekuwa produced na Mwamba Bonga, of course producer ambaye amesimamia huu mchongo na ameanza kuipromote ikiwa ni cover ya kwanza kuiposti baada ya kutoka kwenye show na baada ya kuonekana kuwa Dubai, of course location yake alivyoposti cover ya kuonyesha tayari ana another shit dropping ambayo inaweza ikaachiwa anytime kutoka sasa. Harmonize amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao pia amefanya vizuri Tanzania na anafanya vizuri na of course akiwa WCB, na baada hapo ametoka WCB, ni ngoma yake ya kwanza, hii ni ya pili sasa, na mimi ni watu wanasubiri kuona balaa lingine. Je, atatoa ngoma kali kuliko Uno au itakuwaje? Una nafasi ya kuweza kuacha comment zako na mimi niko tayari kuweza kuzisoma. And of course tembelea akaunti yangu ya Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Kevin Novert, and of course utanipata vyema sana na kuweza kupata baadhi ya updates kibao pia kupitia public announcement ya Public Media. Ladies and gentlemen, nikwambie till next time yo.